Tupo na Mheshimiwa Anthony Mavunde, tunataka kusikia moja mbili tatu kuhusiana na mechi ya kesho.
Mechi ya kesho itakuwa ni mechi nzuri yenye ushindani na sisi tumejiandaa vizuri kama Yanga. Tulivyokutana kati ya wabunge wa Yanga na Simba, tuliwabugiza timu ya wabunge wa Simba magoli 5-2. Kwa hiyo kesho tunakwenda kutonesha pale pale kidonda kilipokaukia. Kesho timu yetu itakwenda kufanya vizuri, maana tumejiandaa vizuri. Leo tumetrain na wachezaji wako katika hali nzuri na kila mtu anaitamani mechi ya kesho. Na mimi nitakwenda kuendeleza ushindi wetu dhidi ya timu ya Simba bungeni.
Binafsi wewe ni mshambuliaji na leo nilikuwa nakuona una train hapa kama mshambuliaji. Unaahidi nini kwenye safu ya ushambuliaji ya wabunge wa Yanga?
Kesho tu nikuhakikishie kwamba wanayanga tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kupata matokeo. Kwa kila nafasi ambayo tutaipata tutaitumia vizuri kwa ajili ya kuweza kupata ushindi. Tangia hapo Simba wameikimbia hii mechi kwa miaka 3. Mwaka huu ndo wamekubali kuicheza. Kwa tunawasubiri kwa hamu sana kesho. Na naamini mashabiki wa Yanga watafurahia mchezo kutoka kwa wabunge upande wa Yanga.
Rai yako kwa mashabiki wa soka wa Dodoma, wananchi?
Nitumie fursa hii kuwakaribisha wananchi wote wa Dodoma kuja kushuhudia mchezo wa kesho wa bonanza kati ya wabunge wa Yanga na wabunge wa Simba. Lakini pia tutakuwa na michezo mbalimbali kama kuvuta kamba, tutakuwa na netball, basketball, volleyball. Hii yote ni kunogesha siku ya kesho ambayo tuko chini ya udhamini wa Benki ya Azania. Kwa naamini ni sehemu nzuri kesho kuja kupumzika asubuhi na kuona namna ambavyo wabunge wanafanya michezo mbalimbali. Kwa nature ya kazi ambazo tunazifanya ambazo muda mwingi sana zinakuwa ni kazi za maofisini na muda mchache unakuwa uko field. Kwa hiyo ukiwa na nafasi kama hii pia inasaidia sana katika mazoezi, kuchangamsha mwili, lakini vile vile na kujiweka sawa kiafya na kujiandaa katika vikao vinavyokuja vya bunge. Mimi naamini kwa sababu ni mapendekezo ya kocha katika kuboresha kikosi, usajili uliofanyika ni mzuri, naamini utaleta matokeo chanya katika klabu ya Yanga. Kwa hivyo tunasubiri kuwaona uwanjani baada ya kuwa tumewaona katika makaratasi. Sasa tunasubiri kuona uwanjani, lakini na uhakika ni kati ya sajili bora na ambayo itasaidia katika kuipeleka Yanga hatua mbele zaidi, hasa katika mashindano haya ya Klabu Bingwa Afrika.
Ya kimataifa. Wewe ndo mbunge mwenyeji, ni mheshimiwa mbunge lakini waziri wa madini. Baadhi ya wananchi wanashindwa kuelewa kwa sababu hawajasikia aidha kuhusu vingilio patakuwa ni bure au utaratibu ukoje wa kuja kutizama bonanza hilo.
Bonanza la bunge siku zote huwa halina kiingilio, ni sehemu ya wananchi kuja kuburudika. Kwa hiyo ni bure, hakuna kiingilio kabisa kwa siku ya kesho.
Kwa hiyo watu wana Dodoma haswa waje waijaze Jamhuri.
Waje kwa wingi sana kushuhudia na kuburudika katika michezo mbalimbali ambayo itachezwa kesho.